Stori kubwa kwa wiki hii ni Diamond Platnumz kuonekana wameelewana na Harmonize Konde Boy. Sasa suala hili pia limeibua mawazo mseto mbalimbali katika jamii zetu za Kitanzania, kwa sababu imekuwa kama vile surprise kwa mashabiki wa muziki, lakini pia kwa wapenzi na mashabiki wa Diamond, lakini pia Team Konde Boy pia ni watu walikuwa surprised kushuhudia kile ambacho walikishuhudia. Sasa tunatambua pia Baba Levo fundi majumba ni miongoni mwa watu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Yeye ni Blue Chawa, ni chawa Diamond. Sasa Baba Levo pia ameulizwa kufuatia kile ambacho amekiona pia yeye pamoja na watu wengine ambao tumeona pia kuonekana kwa ukaribu kabisa wa Diamond pamoja na Harmonize kwa hivi karibuni. Kitendo kile pale yeye amekipokeaje? Lakini maoni yake hasa ni nini? Sasa alikuwa anapiga story wakati ameulizwa swali hilo na moja kati ya waandishi wa habari, Baba Levo amefunguka na kusema kwamba kitu pekee yeye ambacho huwa anakikubali na kukiamini na ambacho kinamfanya yeye awe na furaha na amani ni kumuona pia bosi wake Diamond akiwa katika amani na furaha. Haijalishi furaha hiyo anaipata kwa namna ipi au katika mazingira yapi, lakini as long as anakuwa katika furaha na hapitii changamoto yoyote, basi Baba Levo pia yeye huwa hana noma yoyote. Kwa hiyo hilo ndo jibu lake lilikuwa likielezea namna ambavyo amepokea surprise ya Diamond pamoja na Harmonize siku ya iftari pale Ikulu, lakini pia kile ambacho kiliendelea kesho yake kupostiana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Baba Levo amefunguka hivyo. Msikilize hapo Baba Levo akiongea kinagaubaga kabisa kuhusiana na swala hilo.
Diamond Platnumz na Harmonize, kijana wake wa zamani, mtoto wake ambaye amemlea mwenyewe WCB Wasafi, baada ya kitambo kirefu sana wakakutana kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Baba Levo, ulipokeaje ile video na ile taarifa?
Kwanza watu wanatakiwa kujua Baba Levo furaha yake ni baba yake mlezi awe na furaha. Diamond akiwa na furaha ndo furaha yangu mimi. Hata kama hiyo furaha itakuwa inanikera, nitabadilisha mindset, kwa sababu lengo langu mimi ni kumuona mzee alinisaidia nimepata mahela kama hivi, awe na furaha. Kwa hiyo moja, kama kile kitendo cha Harmonize kuonekana amerudi, sababu hiyo ni Harmonize ndo alimfuata Diamond Platnumz kurudi chini na kurudi kwa mzee wake, mtu ambaye alimtengeneza na kila kitu, kinampa furaha Diamond Platnumz. Mimi nasimama na Diamond Platnumz, umeelewa vizuri.
Maoni yako ni nini kuhusiana na kauli hapo Baba Levo? Tuandikie hapo kwenye comments. Ni Mosha Prasa na hii ni VOTENT. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media, na pale Facebook ni VOT Media TZ. Tunapewa nguvu na Sabrina Fashion ambao wamebobea katika kuuza bidhaa zote za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Hapo hapo mtaa wa Kaluta, Mwanza mjini. Fika pale ujipatie bidhaa zako alafu uweze kuishi kijanja na kisasa zaidi. Kwa heri.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna blanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.